Jirani ya makao makuu pale Jangwani, nayo inaitwa hivyo hivyo Jangwani, shule ya sekondari ya wasichana. Tutakuwa tuko pale kuweza kutoa mahitaji maalum kwa ajili ya kwanza shule. Shule hizi huwa zinahitaji mbali na mgao ambao wanapata, lakini wanahitaji rims, wanahitaji kalamu na visaidizi vingine kwa ajili ya kiofisi na pia na walimu. Lakini pia tunazingatia msaada kwa wasichana wenye mahitaji maalum, na haswa katika kipindi hiki kumekuwa na msukumo mkubwa sana wa kuweza kusaidia wasichana na pedi za kike, sanitary pads. Kwa tutakuwepo pale na mizigo yetu tumesheheni. Naomba kama mtakuwa na nafasi wananchi muweze kujitokeza na nyinyi na chochote kile ambacho mnaweza mkiwiwa, na tunawasisitiza tuwe pamoja pale Jangwani shule ya sekondari, karibu kabisa na makao yetu makuu. Kwa kusema hivyo, tunaomba pia baada ya kuzindua wiki hii kwa siku ya leo, tuwahimize wananchi popote pale mlipo ndani ya nchi hii na nje ya nchi hii, katika matawi yetu muanze kutengeneza program zenu kama matawi, muweze kuifikia jamii kwa namna ambayo mnahisi itakuwa ina ufanisi kwenu. Na tunaomba sana muweze kutupa taarifa makao makuu, tuweze kuonyesha mshikamano wetu wananchi katika wiki hii nzima. Hilo tunaomba sana, sio swala la Dar es Salaam. Tutathamini sana ushiriki wenu popote pale ambapo mtakuwa ndani ya nchi hii na nje ya nchi hii. Siku ya Jumatano ndio siku muhimu sana kwa mdhamini wetu mshirika CRDB Bank PLC, ambapo kama ambavyo tunafahamu kwamba marathon hii, walkathon hii tunatembea pia kutokana na umri wako na uwezo wako, haswa mimi ambaye nitatembea na kitambi changu hiki kutoka makao makuu CRDB mpaka Jangwani kuanzia saa 11 jioni. Tumepiga uzi mkali, tuko na mabango yetu pale, tunaonyesha nguvu yetu kama wananchi. Tunatembea hadi Jangwani, na hii itakuwa ni ishara yetu kwa mara nyingine tena wananchi kuweza kujitolea katika jamii kwa jambo ambalo mnaelekea nyinyi katika marathon kuu ya benki ya CRDB. Kwa hiyo sisi tunachochea kuelekea kwenye hiyo siku kuu. Naomba sana wananchi tuwasisitize saa 11 jioni na mapema hata zaidi tuwe katika makao makuu, alafu tuwaongoze wana CRDB kuja mpaka kwenye makao yetu makuu pale Jangwani. Karibuni sana, na nadhani mtapazoea na tutaendelea kuwa pamoja. Haya, patakuwa nyumbani. Asante, nimeisikia hiyo. SportPesa tumesikia ratiba yao ya Hamisi, ambapo kwa mara nyingine tena ni uchangiaji wa damu. Ni muhimu sana katika jamii yetu. Leo mimi na wewe ndugu zetu wanaweza kuwa wana uhitaji wa damu. Tunawaomba wananchi tujitokeze kwa wingi sana katika makao yetu makuu, ambapo wao watashirikiana na hospitali ya Muhimbili kuweka kambi pale, tutoe damu ndugu zangu, tuweze kusaidia na tuwasaidie wananchi wenzetu. Na hili tukio pia linaweza likafanyika mikoani huko, kama mtaweza kushirikiana na taasisi husika, basi tutapata heshima kubwa sana kama wananchi na kama timu yetu ya Young Africans. Tunaomba sana katika yote haya ambayo tunayapanga tuweze kushiriki kwa wingi, tuonyeshe nguvu yetu, tujitolee kwa muda, hali na mali. Hilo ndio ombi letu, na tutasaidiana kueneza taarifa hizi na kuwashukuru na kuwapongeza popote pale ambapo mtafanya lililo jema. Tuna ugeni ambao umegusiwa hapa, kocha Nguli, waandishi wa habari nao watakuja kujumuika nasi kwa siku ya Ijumaa. Tutafanya matukio mbalimbali ambayo tutaendelea kuyatangaza, tutaendelea kuyaweka kwenye mitandao ya jamii. Tutawakaribisha nao waweze kushiriki na kuona nguvu yetu. Kama mlivyoona wakati wa parade ile, tulipata message mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali duniani. Basi wanataka kuja kuona mambo haya tunayafanya vipi, kwani tumekuwa mfano kabisa wa kuigwa. Basi wakiwa nasi hapa wataweza kujifunza na sisi tukajifunza kutoka kwao, wakashiriki katika matukio yetu. Kwa hiyo Ijumaa ndio hivyo itakavyokuwa. Itaturuhusu sasa kwenda kwenye siku yenyewe, kilele chenyewe cha siku ya mwananchi. Siku ya Jumamosi maelezo yameshatolewa vizuri. Team alikwa, team bingwa kutoka Uganda nayo itakuwa imeshawasili hapa. Kutakuwa na mechi za utangulizi, tutaanza mapema kabisa asubuhi, na kutakuwa na burudani pia. Naomba sasa nipitie list baada ya kuwatangaza ma MCs wetu, washereheshaji wetu. Kama wapo hapa wawakilishi, naomba tutasimama tu.
Showbiz Twins, mabinti hawa. Mpo? Alright, naomba tuwaone hapa mbele, si vibaya mkijiunga nami na wasanii mkija hapa mbele mtapata